Hey, habari zako binafsi? Na imani u mzima na buheri wa afya, mwili, moyo mpaka na nafsi. Na kama si hivyo, basi Mwenyezi Mungu afanye wepesi akuepushe na mabalaa, dhiki, tabu na njaa, na ikawa heri kama vile inavyofaa. Kama kuna visa umewahi kuona kwa macho yako au kusikia kwa masikio yako, lakini pia pengine kusimulia kupitia mdomo wako, au matukio yaliyokuacha wazi, kukusikitisha, kukuchekesha, basi nakupa na hiki katika rekodi zako ongeza. Oh, I'm sorry, nilisahau kujitambulisha. Mimi naitwa Goodwise. Yapo majina mengi katika ulimwengu wa soka yaliyofanya mengi mazuri na kuweka historia nyingi za kukumbukwa katika timu au vilabu na hata mataifa walikuwa wakichezea. Lakini huyu mwamba hana cha maana zaidi ya simu ya uongo, kufeli majaribio, kusema uongo, mwisho kuwaingiza watu mkenge na mwisho kabisa kutokomea kusipojulikana. Alizaliwa katika nchi ya Senegal katika mwezi wa 8 tarehe 20 mwaka 1965 na kupewa jina la Ali Badara Dia, lakini dunia inamfahamu kama Ali Dia the Big Liar. Ni miongoni mwa wachezaji waliowahi kuichezea nchi ya Senegal akicheza nafasi ya ushambuliaji, lakini pia alifanikiwa kufika katika ligi ya Ulaya na huko ndiko historia yake ya udanganyifu ilipogundulika. Ngoja nitakueleza. Liko jina katika manguli wa soka Afrika, nalo ni George Weah, mwamba kutokea Liberia, aliyecheza katika nafasi ya ushambuliaji na kufanya makubwa katika historia ya mpira duniani. Na kabla kuachana na soka mwaka 2003, tayari alishakuwa mchezaji wa kwanza wa Kiafrika kuchukua Ballon d'Or na kuwa mchezaji bora wa FIFA katika mwaka huo huo, yani mwaka 1995. Lakini kama haitoshi, ndiye mchezaji professional wa kwanza kuingia kwenye siasa na hatimaye kuwa rais wa Liberia. Chunguza utagundua. Sasa tutoke huko turudi kwa Ali Dia, the Big Liar. Hakuna sehemu yoyote ambapo iliandikwa ilikuwa ni lini, lakini historia inatuambia kwamba Ali Dia, the Big Liar, alichukua simu ya mkononi na kumpigia aliyekuwa meneja wa timu ya Southampton Bwana Greame Souness, kisha kujitambulisha kama George Weah. Baada ya utambulisho huo akasema ana binamu yake anaitwa Ali Dia ambaye ana uwezo mzuri katika mpira wa miguu, hivyo anataka apate nafasi pale Southampton. Na kwa heshima ya George Weah aliyokuwa nao katika historia ya mpira wa miguu kwa wakati huo, basi jamaa alijikuta anakubali na makubaliano yakafanyika, na mwisho siku jamaa Ali Dia the Big Liar akatua klabuni hapo. Hapa anazungumzia Southampton. Alipofika alipewa mkataba wa majaribio, hapa anazungumzia ni ndani ya mwezi mmoja, kisha akasaini kibunda ambacho ndizo taratibu ambazo zimekuwa zikiwekwa pale mtu anapokuwa yupo katika klabu fulani kwa ajili ya majaribio. Alivaa jezi namba 33 mgongoni. Mazoezini hakueleweka kabisa, hivyo hakupata nafasi katika kikosi cha kwanza, lakini kuna vitu huwezi ficha kwa sababu Mwenyezi Mungu ana plani za kukumbua, na hivyo ndivyo ambavyo ilivyokuwa, kwa sababu kuna game ilikuwa inachezwa kati ya Southampton na Leeds, na striker kutegemewa wakati huo alikuwa ni Matt Le Tissier, na aliumia dakika 32, ikabidi jamaa kuingia mzigoni kuchukua nafasi yake. Alichokifanya uwanjani ni aibu kiasi cha kwamba aliyekuwa kocha lakini pia wachezaji wenzake hawakuweza kuendelea kutazama gemu ile na kuishia kuinama kwa sababu alitia aibu kwa mashabiki. Unaambiwa hakuna kingine alichokifanya katika uwanja zaidi ya kukimbia tu kama ndama mdogo zizini. Na gemu iliisha wakapigwa goli 2-0. E bwana, jamaa alikuwa amesaini mwezi mzima wa majaribio, lakini kwa alichokifanya alishia wiki 2 tu na kutimliwa kambini hapo. Japo alitimliwa, bado pesa yake alipewa. So baada ya kutoka hapo alienda kujaribu sehemu zingine, nako alishindwa kufanya vizuri kwa sababu hakuwa na kipaji. Hata angefanya mazoezi kiasi gani bado angeishia kufeli. Lakini deal ya Ali Dia ilikuwa ni kumake money kwa vyovyote vile, hata kama ni kwa uongo. Baadaye taarifa zilimfikia George Weah Kisha kukanusha habari hizo za uongo, na mwisho wa siku jamaa akagundulika kwamba ni tapeli mlaghai ambaye alitumia majina ya watu vibaya. So baada ya kuwa amegundulika na pamoja na masekeseke yote hayo, jamaa alikusanya kibunda katika kila timu ambayo alienda kufanya majaribio. So baada ya kuwa ameshtukiwa, aliamua kutoka kabisa katika ulimwengu wa soka na kutokomea kusikojulikana na kuishi maisha yake ambayo yalikuwa nje kabisa na ulimwengu wa soka. Hivyo watu wa soka hawakuweza pia kuendelea kufuatilia habari zake kwa sababu alienda nje mbali kabisa na ulimwengu wa soka. So just imagine, kutoka Afrika mpaka Ulaya kwa kudanganya tu na kuishi katika siku zote hizo, na mwisho wa siku kuvuna kiasi fulani cha pesa ambacho kilimsaidia yeye kuweza kuishi na kuanzisha maisha yake kwa wakati huo. Hakika Ali Dia was the big liar. Drop your comment, niambie umejifunza kitu gani kuhusiana na historia hii, lakini pia unataka next time nizungumzie kitu gani ama kisa gani. Drop your comment tuweze kwenda sawa. Mimi naitwa Goodwise.